Ili usipitwe na taarifa zetu, bonyeza neno subscribe na bonyeza hapa kupata notification kila tunapoziweka taarifa zetu. Asante.
Taarifa kubwa ambayo tumeipokea kwa muda huu ni kuhusiana na askari wa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ kambi ya Tabora Esther Gwai amefariki wakati akijiokoa katika tukio la ubakaji lililotekelezwa na kijana anayedaiwa kuwa ni fundi ujenzi. Akizungumzia sakata hilo leo Januari 29, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Emmanuel Nley amesema tukio hilo limetokea juzi Jumapili Januari 27 mwaka huu saa 1 usiku katika eneo la Kariakoo mjini humo. Kamanda Nley amesema kwamba mtuhumiwa alimvizia mwanajeshi huyo akiwa nyumbani kwake muda huo na kumkaba shingo kisha kumwangusha chini, na katika purukushani za kutaka kumbaka huku akimkaba shingoni ndipo aliposababisha kifo chake. Fundi huyo inadaiwa alikuja akijenga nyumba ya marehemu eneo la Kariakoo katika manispaa ya Tabora. Tayari anashikiliwa na jeshi la polisi na tunaendelea na uchunguzi. Tayari mwili wa marehemu upo katika uchunguzi, pia upo hospitalini, amesema Kamanda Nley. Akizungumzia taratibu za maziko ya marehemu amesema kuwa baada ya uchunguzi mwili wa marehemu utakabidhiwa kwa ndugu pamoja na jeshi ili taratibu za mazishi ziendelee. Hii ni taarifa kuhusiana na fundi ujenzi kutaka kumbaka mwanajeshi na kumsababishia kifo chake. Una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Hakikisha unatuachia komenti yako hapo chini na unabonyeza button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata stori zote zinazokiki katika mitandao.